Sasa hivi Faisal Salum unaweza kumuuza kwa bei kubwa sana sasa hivi.
Ndio anaondoka.
Clement Mzize unamuuza kwa bei ya juu sana sasa hivi. Dickson Job ukitaka kumuuza unamuuza hela nyingi. Baka ukitaka kumuuza unamuuza kwa pesa nyingi sana naye sasa hivi. Kwa nini hawa wachezaji wanne? Kwa sababu wako wanatafuta kufika kwenye kilele cha ubora wao. Mchezaji wa tano mzawa ambaye ukikaa unasema huyu naye anaweza kuja kuuzwa pesa nyingi ni mchezaji mmoja ambaye watu wengi wanamuoverlook, yuko Azam FC, anaitwa Adolf Mtasingwa Bitegeko. Yule naye price yake ukienda sasa hivi anapaswa kuuzwa hela nyingi. Hawa wachezaji watano ni wachezaji ambao wako kwenye level ya kutafuta kilele cha ubora wao. Sasa hivi ukienda sokoni hao una uwezo wa kupiga hela nyingi. Ila kuna wachezaji wa kigeni ambao tuko nao kwenye ligi pia ni wachezaji ghali. Kwenye list ya wachezaji ghali wa kigeni sasa hivi ambao ukienda unauza kwenye bei kubwa sasa hivi, una Elie Mpanzu, ukipeleka sokoni unauza pesa nyingi. Una Pacome Zouzoua utamuuza pesa nyingi. Ukiwa na Max Nzengeli utamuuza kwa pesa nyingi. Ukiwa na mchezaji kama Djigui Diarra kwenye yule goalkeeper utamuuza kwa pesa nyingi pia. Alafu nenda kamtazame, kuna mchezaji mmoja ambaye inawezekana pia haimbwi sana kwa sababu pia kuimbwa ni lazima uwe na nyota ya kuimbwa. Unaweza kuwa mchezaji mzuri lakini
Bado watu hawazungumzi kuhusu wewe.
watu hawazungumzi kuhusu wewe. Yule Joshua Mutale yule una uwezo wa kumuuza pesa nyingi. Ni vile wachezaji wana trend ya performance tu inapanda na kushuka, lakini he's a good player ambaye unaweza ukaenda sokoni ukamuuza pesa nyingi. Na watu wanaweza wakajiuliza kwa nini sijamtaja Jean Charles Ahoua. Ukimpata mtu ana analyze performance ya mchezaji. Ndio maana leo kuzungumza siku moja nikasema yule Faisal Salum akienda leo Simba, Faisal, Jean Charles Ahoua anaenda kukaa benchi au aondoke kwenye club. Lakini huwezi ukaona Faisal Salum alafu Jean Charles Ahoua anaanza. Never. Yaani haiwezekani. Angalau angekuwa na uwezo wa kucheza kama mchezaji wa kutokea pembeni au ungesema unamswitch na akatokea pembeni. Lakini sasa tuseme timu yako una Mpanzu pembeni, una Kibu au yule Mutale, utachagua nani hapo umweke benchi ili au atokee pembeni? Hakuna. Sehemu pekee ambayo anacheza ni hapa kati nyuma mshambuliaji. Na ni kwa sababu hakuna namba 10 mzuri. Ila ndo tumesema leo bwana Simba imetangaza imemsajili Faisal Salum, Feitoto.
Ndio.
Ahoua anatakiwa akachukue nafasi yake benchi au atafute sehemu nyingine ya kwenda kucheza nje ya klabu.
Namungo huko.
Japo hapo unanivuruga sehemu moja.
Kwa sababu Faisal Salum kwangu mimi ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukupa vitu vingi akicheza nyuma mshambuliaji kukupa kuliko Jean Charles Ahoua. Faisal Salum hasubiri free kick shehe ndo afanye wonders. Faisal Salum anafanya wonders anytime anywhere. Wakati wowote sehemu yoyote Faisal anaweza akakupa surprise. Kapiga mwenyewe kafunga na anapiga miguu yote Faisal. Hichi ni kitu kingine ambacho watu wengi hawajakinotice. Faisal ni both footed player. Anapiga miguu yote. Faisal Salum achana na shot power. Faisal Salum ni good creator wa magoli. Hata Yanga kilichowapa stress wakati Fei anaondoka, nani atapika? Yule Fiston Mayele ukimuuliza hapa Tanzania atakwambia hakuna mpishi nimekutana naye kama Faisal Salum kwenye nafasi za kufunga.
Mpaka alikubali kubeba lawama kwa ajili ya Fisto.
Fiston Mayele alikuwa anaenjoy akicheza na Fei kwa sababu anajua kuseti. Faisal Salum ana uwezo hata yeye akapata nafasi ya kufunga akaopti kutoa pasi mtu afunge. Yule ndo mchezaji ambaye mimi ninamhitaji kwenye timu. Ninasema nina namba 10 ana uwezo wa kufanya maamuzi magumu kwenye mechi ngumu. Fei ana uwezo wa kuamua mechi yeye mwenyewe pasina kutegemea free kick she. Faisal Salum aliwahi kuwalaza Simba na viatu sehemu Kirumba nusu finali ya kombe la FA. Goli hili shoot from distance zaidi ya mita 20 Faisal kakunguta.
Moja.
Hiyo ni moja. Kuna mechi nyingine Faisal Salum walikuwa wanacheza hapa da Yanga walikuwa wanataka kutangaza ubingwa wa msimu. Wanacheza dhidi ya Coastal Union. Faisal Salum alifanya setup ya goli la Fiston Mayele. Nafikiri kwa ndo goli la tatu kwenye ile mechi Yanga alishinda 3-0. Faisal Salum ukimwangalia Piga picha, msimu uliopita Faisal Salum kafukuzana na Aziz Ki.
Bumper to bumper.
She, muangalie FA anapocheza pale Azam anacheza na kina nani? Alafu muangalie Aziz Ki alikuwa amezungukwa na kina nani? Faisal Salum yeye ndo alikuwa anaweka Azam mabegani. Wakati kule Yanga Aziz Ki alikuwa na watu wanamsupport kuchukua mzigo kuweka mabegani. Sio, unanielewa?
Kabisa.
Faisal Salum she leo anakanyaga pale Simba. Jean Charles Ahoua anatafuta sehemu ya kucheza.
Tabora United.
Anatafuta sehemu nyingine ya kucheza.
Ushampeleka Tabora.
Kwa sababu Faisal Salum mimi naamini ana ubora mkubwa kuliko Jean Charles Ahoua. Na sio Jean Charles Ahoua exactly, hakuna namba 10 sasa hivi nchini hapa. Hakuna namba 10 nchini hapa. Wala hakuna kiungo mshambuliaji mwenye ubora mkubwa kama Faisal Salum. Hawa wakina Mpanzu kina Pacome unaweza ukawachukua nao wakacheza kama namba 10. Wana uwezo wa kuzicheza, ila ni wazuri zaidi wakitokea pembeni. Faisal Salum kwenye eneo lile acheze kama kiungo mshambuliaji.
Hata Aziz Ki haoni ndani.
Tanzania hii kwa Aziz Ki yupo kwa sasa.
Hata angekuwepo.
Alikuwepo na ndio maana kama outshine Faisal msimu uliopita. Aziz Ki alikuwa anacheza namba 10 ana switch anacheza kama false number 9 msimu uliopita.
Ila si msimu wake wa kwanza Faisal naye alimwangusha akamnyima nafasi Yanga kabisa.
Sio kumnyima nafasi tu. Unajua mchezaji anapokuja mara ya kwanza anahitaji kuadapt mazingira.
Ndio.
Wako wachezaji wengine hawaji tu na kukubali hapo hapo. Wako wengine wanakuja wanasubiri. Lakini uniambie mimi umeniwekea Faisal na Azizi, mimi naondoka na Stephane Aziz Ki. Lakini for the time being Aziz Ki hayupo hapa nchini, kaondoka.
Ndio.
Faisal ni namba 10 bora kwa sasa kwenye taifa letu. Ligi nzima hii hakuna mchezaji kiungo mshambuliaji mtamu kama Faisal Salum. Sio kwenye kuchezea mpira, kwenye kuifanya timu ifunge.
Sawa, anayezungumza hivyo ni Abdulgafari Ali Chisano Junior. Tuendelee ulipoishia.
Alikuwa anazungumzia issue ya tech, wanasema timing ya usajili. Mchezaji gani ana
Mchezaji gani anatakiwa kuachwa sehemu gani na wapi ambapo anatakiwa kuendelea kupewa nafasi ya kuendelea kucheza?
Kwa hiyo katika jambo ambalo linafelisha timu nyingi za mpira wa miguu hapa Tanzania na hata duniani, lakini sasa kwetu sisi imekuwa tatizo kubwa, na ndio maana unaanza kushangaa mchezaji anayeachwa kwenye klabu kubwa, eti klabu ya daraja ya kati inamsajili ikiamini yule ataenda kuwakomboa.
Ndio yale ya ndugu zake wakina Chirwa.
Hivi uliwahi kuona wapi timu kubwa inakupa mchezaji mzuri wewe timu ya daraja la kati? Timu kubwa siku zote anataka kuwa bingwa. Sifa ya timu kubwa zote ni wabinafsi.
Ndio.
Kila kizuri wanataka wawe nacho wao. Na ndio maana hata hapa unakuta nyumbani wakati mwingine Yanga na Simba usajili wao unakuwa kutumia mabavu. Yaani wanavunjaga mpaka sheria yani. Kwa sababu tu wanataka wapate mchezaji mzuri kutoka kwenu. Yaani wakishaona kitu kizuri wa kidumu wanachukua. Sasa nyinyi timu ya daraja la kati, eti mchezaji kaachwa na timu kubwa na nyinyi mnamsajili mkiamini anaenda kuwaokoa. Mnatakiwa muangalie vitu viwili. Kama mchezaji anaachwa na timu kubwa, umri wake bado mdogo, huyu mnaweza kumchukua mkamtumia.
Ndio.
Lakini mchezaji tayari kashavuka miaka 30. Kwenye grafu pale unasoma unaona huyu mchezaji kashamaliza ubora wake, sasa ndo unateremka unashuka. Nyinyi wale basi afadhali msajili mmoja au wawili, ndo karibu timu nzima inakuwa na maveterani hao.
Ndio kama kichwa na Mungu sasa.
Sasa kinachotokea, wale wachezaji hawawezi kudeliver kulingana na matarajio yako wewe. Yaani mimi ningekuwa sehemu ya timu ya daraja la kati, ningewaambia jamani, kusajili tunatakiwa tusajili wachezaji wengi wenye njaa kufanikiwa. Tunatakiwa tusajili wachezaji wengi ambao umri wao uko chini, umri wao mdogo, wana kiu na njaa kutaka kufanikiwa. Lakini ukishamsajili mchezaji ana miaka 30 zaidi, alafu alishapita Yanga na Simba, wameachana naye, huyu kukusaidia itakuwa ngumu. Katika mechi atakuwa anakusaidia mechi moja, mechi moja asaidii, mechi hivyo hivyo. Yaani anaweza akawa anakupa guarantee kwamba atakuwa reliable wakati wote. Kuna nyakati utamhitaji atashindwa kukupa performance nzuri kwa sababu weji go. Kwa hiyo lazima tuwe tunaangalia kwenye kusajili, tunasajili wachezaji wa aina gani, wana umri gani na wako wapi kwa kipindi hicho. Yaani haiwezekani mchezaji eti kaachwa na timu kubwa wewe uamini eti mchezaji atakuwa kwako mzuri. Labda itokee ameachwa kwa sababu amepata majeraha, na ukiangalia umri wake Bado unaona ana uwezekano wa kuikimbiza grafu yake akawa anakaribia kufika kwenye kilele cha ubora wake, kama ambavyo JKT Tanzania wamefanya kwa Hassan Dilunga HD. Isivyo bahati msimu unakwenda kumalizika, ila mimi binafsi nilimuona Hassan Dilunga wiki chache zilizopita, nikasema yani ndo hivyo, bahati mbaya isivyo bahati, jamaa ndo anamaliza msimu na kiwango kimekuja kurudi mwisho wa msimu.
Ndio.
Nilimtazama mimi kwenye mechi ya nusu finali dhidi ya Young Africans iliyopigwa Mkwakwani pale, HD alivyokuwa anatakata. Lakini sasa nikasema kwa mtu ambaye hakuwahi kumuona nitahitaji kumsimulia sana, kumwaminisha kwamba HD alikuwa moto wa kuotea mbali.
Ndio.
Lakini kwa nini anadeliver JKT? Ni kwa sababu alienda JKT, klabu kubwa imemwacha kwa sababu ya majeraha, sio kwa sababu hana uwezo.
Ndio.
HD kaondoka Simba kwa sababu ya majeraha yamemnyima nafasi, lakini angeendelea kwa kwenye, asingepata majeraha Hassan Dilunga HD. Hassan Dilunga angekuwa yuko kwenye piki kwa sasa tunavyozungumza, angekuwa yuko kwenye piki, lakini kwa sababu ya majeraha amemchelewesha. Sasa hivi ndo ana regain form yake akiwa na JKT Tanzania. Tena mwishoni mwa msimu ndo unaiona ile picha ya Hassan Dilunga yule alikuwa Simba nyakati zile anauwasha. Kwa hiyo timu nyingi zinafeli, zinaleta wachezaji ambao hawaoni au hawajui umri wao ukoje. Umeona kwa mfano Yanga.
Ndio.
Yanga kuna mchezaji mmoja pale kaishamaliza. Kaisha Ila sasa uzuri ni kwamba wao wametengeneza balance kwenye kikosi.
maliza.
Khalid Aucho ni mchezaji ambaye amemaliza, alishafika kwenye peak. Sasa hivi graph ya Khalid Aucho inaanza kushuka hivi. Lakini kwa nini bado tunamuona yuko pale Khalid Aucho na tunamuimba kwamba ni kiungo mzuri? Ni kwa sababu yeye mwenyewe anajua yuko kwenye kipindi gani. Hili ni darasa jingine kwa mchezaji. Mchezaji ukijitambua uko kwenye wakati gani, inakurahisishia wewe kupika au kuitengeneza performance yako uwanjani. Na ndio maana hamumuoni Khalid Aucho eti amechukua mpira anashindana na mtu ubavu. Khalid Aucho atashindana na wewe ubavu ukiwa wewe unao mpira, yeye ndo anakufuata anataka kuchukua kwako, ndo anakupima ubavu.
Anataka kuja kuchukua sasa.
Ila akiwa nao yeye hataki hata kugongana na watu, anagusa anaachia.
Ndio.
Ukimpa mpira Khalid Aucho akai nao anautoa. Nafikiri ni miongoni mwa viungo wachache tulionao Tanzania, hususan kwenye eneo la ulinzi, ambao hawana touches nyingi kwenye mpira. Kwa maana akikaa nao, akipewa mpira basi anakaa nao. Khalid ukimpa mpira ameugusa mara nyingi, mara mbili mara tatu, anataka ugusa kauachia, hataka kukaa nao mpira. Kwa nini? Kaishajijua Khalid Aucho wa sasa sio sawa na wa miaka 4 5 iliyopita. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajijua siko kwenye peak tena. Sasa grafu yangu inaanza kushuka kutoka kwenye peak kurudi chini. Na ndio maana mtu ambaye yuko timamu atakwambia sasa Khalid Aucho anahitaji kuletewa mtu mbadala. Huo mbadala wake anaweza asiingie moja kwa moja kwenye kikosi au akaingia. Kama hajaingia kwenye kikosi anatakiwa kukaa, angalia, observe Yanga wanahitaji namba 6 wa aina gani, ili yeye akatoe hiyo huduma. Sio awe kama Khalid Aucho.
Na ni ngumu, ni ngumu sana.
Hivyo vitu viwili tofauti. Hawezi kuwa Khalid Aucho, ila ana uwezo wa kwenda kuihudumia safu ya kiungo ya Yanga. Kwa hiyo maana nasema Young Africans mchezaji kama Khalid Aucho yule ameshamaliza.
Ndio.
Yuko kwenye level ya kwanza kushuka taratibu. Chama yuko huko. Naye
Ndo anaondoka yeye. Na si hata Mwamnyeto.
mwangalie Kibwana Shomari. Mwamnyeto nataka nimuongelee kesi yake ya tofauti kidogo. Kibwana Shomari, Dickson Job, Ibrahim Abdullah Baka, Israel Patrick Mwenda.
Baka.
Ile ni type ya wachezaji ambao wanatoka kwenye kipindi cha kuprogress wanaenda kwenye piki. Hicho kipindi ni ngumu kukimaintain, na ndicho kilichomkuta Kibwana Shomari. Akaletewa watu wazito kwenye nafasi yake. Imagine akaletewa Juma Shabani, maana Kibwana akawa tena sio chaguo la kwanza. Akaja akaletwa Yao, sio chaguo la kwanza Kibwana Shomari.
Na kama sasa hivi inasemekana kuna mwingine naye anakuja.
Sasa hivi kuna tetesi, kuna beki mwingine wa kulia anakuja wa kigeni. So unagundua kwamba Kibwana Shomari kinachomfanya abaki Yanga nikaweza tu kumaintain form yake. Lakini kama ingekuwa anashindwa kumaintain form, Kibwana alikuwa anaachwa na Young Africans kwa sababu wako wenzake ambao wamekuja wameondoka Young Africans. Kwa hiyo kabaki kwa sababu ana maintain. Kinachomweka bench ni wanaokuja pale wana quality kubwa kuliko yeye. Lakini Job mmemwona kacheza tangu msimu wa kwanza Yanga hawakupata ubingwa wakiwa chini ya Cedric Kaze. Msimu wa pili ndio wakaja kushinda ubingwa, wa tatu, wa nne msimu wake huu. Ni kwa sababu Yanga aliobserve, wakaona huyu tunamuondoa Mtibwa sasa hivi kwa sababu ndo anaitafuta piki Huyu hapa unamuona kijana Abdullah Bacca huyu, naye anaitafuta piki.
Piki yake.
Hao wote hao pale mnapoona gari alijachanganya pale, sasa hivi wanatafuta kuwa kwenye piki.
Shikilia hapo hapo, tunarejea.
Mafanikio kwanza nahitaji ujikubali, upiganie ndoto zako uwe nganga.
Kwenda kufanya tathmini ya makocha au wachezaji ndo kuna changamoto hiyo yani ya kujua huyu, unajua wale watu wa scouting wa Azam inawezekana wanaenda pale kwenye kuangalia mchezaji upi atatufaa msimu ujao, wanaingia pale, wanaangalia, huyu mchezaji kweli, huyu mchezaji mzuri, na kweli anakuwa mzuri, lakini hawajui yuko kwenye kipindi gani, ndio yuko kwenye kushuka kiwango, ndo
Ndo wanazunguka. Ndio.
Okay.
anatafuta piki au anafanyaje? Kwa sababu kwenye timu yako anatakuwa na wachezaji wengi. Kundi la kwanza liwe la wachezaji ambao wanatoka chini wanaitafuta piki, alafu uwe na kundi la pili wachezaji ambao wako kwenye piki
Kwa wakati huo, ili kukupa matokeo ya wakati huo.
kwa sababu itakusaidia, watahamasisha hawa ambao hawajafika kwenye kilele cha ubora wao, watengeneze mazingira wafike. Ili wafike lazima wawe na kiwango bora, na huwezi kucheza kwa mwalimu kama kiwango chako sio bora. Kwa hiyo wakifika daraja hilo, unatakiwa uongeze sasa wachezaji hata wawili ambao washamaliza peak, unaona ndo wanamaliza, wanaanza kuja chini. Wala watakusaidia kuipa timu uzoefu tu, ila sio kwamba unategemea wacheze dakika 120, dakika 90. Hapana. Na nitakupeni mfano halisi. Umeona Yanga wale. Yanga walichukua ubingwa hapa msimu wa kwanza wakiwa na kina Juma Shabani, kina Yannick Bangala. Msimu wa pili Yanga akachukua tena ubingwa, lakini msimu ulivyoisha akamwacha Yannick Bangala, akamwacha Juma Shabani Soda ya Bemba.
Ndio.
Wale project yao ilikuwa ni kuitoa Yanga kule mavumbini, kuanza kuileta sehemu ambako watu wanaiona sasa kama timu inaweza kushindana. Na ndio maana msimu ule licha ya kwamba walifanikiwa kweli kina Juma Shabani kuipeleka timu mpaka fainali ya kombe la shirikisho, lakini msimu uliofuata wakaambia
Pumzikeni kidogo,
tupisheni, kwa sababu Yanga walijua hawa, yani Kibangala, Juma Shabani, Soda ya Bemba, hawa ni wachezaji ambao waliwahi kuwa kwenye peak, sasa grafu inaanza kushuka chini, kwa hawa hawatakiwi kukaa nao muda mrefu. Na ndio maana wakaja wakaleta Yao Kouassi Attohoula, ni mchezaji ambaye anaitafuta piki, kwa hiyo ana njaa pale alipo ya mafanikio. Na mfano mwingine wa mwisho nitakupeni mfano wa PSG. Msimu huu mnawaona wamekuwa mabingwa, lakini kocha wao Luis Enrique alimwambia rais wa PSG Nasser Al-Khelaifi, usisajili mchezaji mwenye umri kuanzia miaka 28 kwenda juu, nisajilie hapo 28 kuja chini,
kwa sababu wachache wa miaka hiyo tayari alikuwa nao,
kwa sababu mchezaji akishafika Ulaya miaka 28, 30, huyu yuko kwenye peak au kwenye peak anaanza kushuka chini. Lakini ukimpata mchezaji ambaye ana miaka 21, 22, 23, 24, 25, 26, hawa ndo wanaweza wakawa wako kwenye progress, wanaitafuta peak na wao wana kiu ya kufanikiwa kweli kweli.
kwa wana kiu ile.
Sasa Azam analeta hapa wachezaji ambao tayari wengine walishamaliza, yaani mchezaji huoni kama anataka kufanikiwa tena upya. Sasa yeye inakuwa ngumu, na mimi kwangu nafikiri ukiwatazama tu kwa mfano Yanga walivyomwacha Juma Shabani wakamwacha Yannick Bangala, wakaleta maongezo mapya kwenye timu na imewalipa msimu ule uliofuata wakatetea tena ubingwa wao watatu mfululizo. Kwa hiyo ndio maana nasema timu kama Azam FC inatakiwa kujua ni wakati gani inatakiwa kusajili wachezaji wa aina gani waje kuleta nini kwenye club. Na sio Azam ina kwenda mbali, nitakupa mfano. Simba Sports Club ilikuwa ndio timu tishio zaidi hapa Tanzania na ukanda huu Afrika Mashariki kwenye miaka anzia 2018, 19, 20,
Ndio miaka mitano yao ambayo imechukua alama nyingi.
yes, 20, 21. Anzia hapo 18, 19, 20, 21. Miaka minne hii Simba ndio ilikuwa timu tishio hapa Tanzania na ukanda huu Afrika Mashariki. Nini kilifanya Simba ikaanza kuanguka mpaka imefika stage Simba ikaanza kustruggle, imepoteza ubingwa wa ligi misimu minne mfululizo, imeshindwa kuchukua
Hata shirikisho la ndani.
Kombe la FA. Tangu mara ya mwisho mwaka 2021 walivyochukua kombe la FA mpaka leo tunavyozungumza, Simba hatua kubwa waliofika nusu finali msimu huu. Lakini kaangalia chanzo cha anguko lao, walikuwa na mchezaji kama Pascal Wawa ambaye ndo alikuwa anaenda kumaliza. Simba hawakutafuta replacement mapema. Sijui umenipata.
Ndio.
Simba walikuwa na mchezaji anaitwa Tadeo Lwanga. Kaondoka kwa sababu alipata majeraha makubwa, lakini kabla hajapata majeraha yeye mwenyewe yule alitoa picha kwamba nipo kwenye kumaliza, yani nishafika kwenye piki mimi, sasa naanza kushuka chini. Simba mchezaji ambaye aliwahi kumpata akawa naye yuko kwenye peak anashuka, Deo Kanda, kama mnamkumbuka.
Ndio.
Deo Kanda leo kucheza TP Mazembe, baadaye akaenda Mtibwa nafikiri. Yule naye Simba wamemchukua, yuko kwenye piki anaanza kushuka yule mchezaji.
Francis Kahata je?
Francis Kachikata alikuwa anatoka kwenye progress anaitafuta peak. Na hapa wachezaji wengi pia huwa wanapotea. Hichi kisehemu cha kutoka mnashangaa mbona alianza vizuri afu kapotea ghafla. Wao wachezaji wako wengi wa design hiyo. Na hata ukitaka kwa mifano nitakutajia. Yuko mchezaji mmoja anaitwa Paul Godfrey Boxer Nyang'anyi, yuko David Kameta Duchu, yuko mchezaji mmoja aliwahi kucheza yes, Miraji Asumani Sheva, Yasin Mustafa aliwahi kucheza Yanga yule beki ya kushoto.
Yes. Miraji Athumani Sheva yule. Yes, beki ya kushoto. Hatari kweli kweli.
Yule naye alikuwa watu wanaiona piki ile alafu yes.
Akadrop ghafla tu.
Kwa hiyo huwa inatokea wachezaji hichi kisehemu ndio huwa kinawaangusha. Lakini wako wachezaji wengine pale Simba waliowahi kupita, mchezaji kama Meddie Kagere. Yule jamaa mpaka amemaliza yani. Kamalizia pale pale Simba. Lakini kwa kawaida ya timu kubwa huwa inapoonekana mchezaji mnamuona kabisa sasa huyu kashafika kwenye peak, sasa graph inaanza kudrop.
Anaenda kushuka huyu sasa.
Pale mnaweza kuwa mtafute mchezaji mwingine.
Kwa mfano kama hivi Chama,
Kabla hajaondoka maana yake.
Kabla hajaondoka, nenda subiri tumalize.
mfano kama
Kuna mchezaji kama Erasto Edward Nyoni, one of the best reliable player tuliokuwa naye kwenye taifa letu. Lakini pia kama klabu ya Simba amecheza. Erasto alifika stage unaona kabisa jamaa yuko kwenye peak, graph inaanza kuteremka. Nyinyi hamna replacement ya hao wachezaji. Unaenda unaangalia mchezaji mwingine aliwahi kucheza Simba, kwa kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone anaondoka Simba kwenda Ahli, dogo yuko kwenye piki. Kule majeraha yameharibu fomu yake alipoenda Ahli. Lakini still Simba wakamchukua wakamrudisha.
Wakamrejesha.
Akiwa ameflop.
Huyu mchezaji Shea ana struggle kuanza kuregain fomu yake. Wewe unamleta kwenye timu ambayo inahitaji mashujaa waje kuikomboa hii timu irudi kwenye ubora. Kwa hiyo anguko la Simba lilikuwa ni kutojua tu wanasajili wachezaji gani kwa wakati gani. Mchezaji unatakiwa kumleta a maintain rhythm ya klabu ambayo inafanya vizuri. Mtafute mchezaji ambaye ana njaa ya mafanikio. Na ndio maana ukitaka kuamini hilo, waangalie Yanga, yule Fiston Mayele alikuwa ana njaa ya mafanikio kipindi kile wanamchukua.
Ndio.
Kaja hapa Tanzania hana mafanikio kwenye soka la Afrika. Lakini sasa hivi unamuona alipotoka Yanga kwenda Pyramid.
Yuko kwenye peak sasa hivi.
Yule sasa hivi yuko Pyramid, sasa ndio yuko kwenye piki yenyewe. Yaani hata Yanga wenyewe pale Mayele alipokuwa anacheza, Mayele pale kwa gari alijawaka.
Alikuwa bado.
Pale gari lilikuwa linachanganya. Kacheza Yanga msimu wa kwanza akajitafuta. Msimu wa pili akashaanza kuitafuta piki. Mayele na akajua kabisa. Na hata huu ushauri kwa wachezaji, ni wakati upi mchezaji una uwezo wa kupiga hela nyingi kwenye klabu? Ni wakati ambao wewe unaitafuta piki. Hapa unakuwa kwenye ubora mkubwa. Ukitia mguu tu timu inadondosha mamilioni kwako anakupa.
Ndio.
Lakini ukisema usubiri eti unajitafuta, klabu kubwa hizi huwa hazisajili hivyo. Labda huo usajili wa 10% wa mchongo. Lakini kama ndo wanafuata usajili proper, hauwezi kusajiliwa.
Hii inakupa shida hiyo.
Na ndio maana mimi nitakupa mfano. Leo hii unaona mabeki wa Yanga Ibrahim Abdullah Bacca, mtazamaji.